Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Mzima wa Panya Road katika mkoa wa Dar es Salaam. Ni waonye baada ya tamko langu leo, usiku wa leo na siku zingine zote, wachague kazi nyingine ya kufanya na sio uhalifu katika mkoa wa Dar es Salaam. Ni wasii wazazi kwamba operation hii haitowaacha watoto wao wahalifu. Kama mzazi ulizoea kupata zawadi kwa mtoto TV bila kujua kipato chake, akudanganya amebeti. Kama anakuletea zawadi ununue kilo ya nyama bila kipato, anakudanganya amebeti. Kawatafuteni watoto wenu kwenye vituo vya polisi kuanzia kesho. Wote watakuwa, kama wataendelea kufanya uhalifu kuanzia usiku wa leo, njia sahihi ya kuwapata watoto wenu ni kwenda vituo vya polisi vilivyo jirani. Ameeleza kamanda hapa, waendesha mashtaka, wapelelezi na kesi zao zitaenda haraka ili wapate kile wanachostahili. Wanachostahili ni kuwa katika mikono ya sheria na vyombo vya sheria, wapate haki yao. Haki yao ni kifungo. Haiwezekani. Kwa hiyo kama mtoto wako anarudi alfajiri, sio mlinzi, hana night shift mahali popote, na akarudi na zawadi, leo tunabadilisha mlo, tutakula kuku, tutakula nyama, ukapokea bila kujua kazi ya mtoto wako, basi kuanzia leo kataa. Muulize mtoto wako anapotoka, mizunguko yake ni ipi?
Swala ya unyang'anyi wa kutumia silaha kwa maana ya mapanga, vijana maarufu wamepewa jina la Panya Road. Sehemu ambazo zimeathirika ilikuwa sehemu ya kwanza ilikuwa maeneo ya Tabata, lakini kazi kubwa ikafanyika jeshi la polisi kufuatilia eneo lile, wakakamatwa watuhumiwa kadhaa na eneo lile likawa limedhibitiwa. Baadaye likaibuka kundi lingine ambalo lilifanya uhalifu wa namna hiyo maeneo ya Chanika, kata ya Chanika na Zingiziwa, kwenye mitaa mitatu, lakini jeshi la polisi lilifanya jitihada kwa kushirikiana na wenyeji, tukafanikiwa kukamata baadhi ya watuhumiwa 10 na mpaka sasa hivi wamefika wengine 15 ambao wametoa ushirikiano mkubwa wa kutueleza wapi baada ya kufanya matukio yale vile vitu vinauzwa na vinara wa kununua mali ya wizi ni kina nani. Lakini hivi karibuni pia yameibuka matukio kama yale maeneo ya Kunduchi Mtongani, makundi mengine ya vijana kama wale wale ambao umri ni ule ule ambao nimeutaja. Tukio hilo limetokea hivi karibuni na jeshi la polisi lilifuatilia kwa karibu, limefanikiwa kukamata watu 6 ambao wanahojiwa, ambao kimsingi wanasaidia kueleza wenzao wako wapi na kwa nini wanafanya matukio ya namna ile, na baada ya kupora vitu vile wanapelekwa sehemu gani. Kilichobainika katika matukio haya ya vijana, baadhi ya vijana ambao tumewakamata tumebaini kwamba waliacha shule darasa la 5 na wengine darasa la 6, lakini baadhi yao wengine wanavuta bangi. Wanasema kabla ya kufanya matukio lazima wawe katika mazingira ambayo yanaweza akawapa ujasiri wa kufanya matukio mabaya. Ndio maana mtu anaporwa simu kwa kukatwa panga. Lakini pia wametusaidia kutuonyesha kwamba wakisha iba mali zile wanazipeleka wapi. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limekuwa likifanya jitihada kubwa za kuzuia matukio haya.
Kwa kushirikiana na wenyeviti wa serikali za mitaa ambao ndio waangalizi wa karibu wa vikundi vyetu vya ulinzi shirikishi, na maeneo ambayo yamekuwa yakifanya mifumo hii ya ulinzi shirikishi kwa kusaidiana na polisi kata, ambao kila kata ya Dar es Salaam imepewa mkaguzi, askari polisi mkaguzi, lakini wanashirikiana na wakuu wa himaya, maeneo yale yameendelea kuwa salama, na maeneo ambayo yameathirika ni maeneo ambayo kumekuwa na ulegevu wa vikundi vya ulinzi shirikishi. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limeendelea kushirikiana na wenye viti wa kamati za usalama wa wilaya kuratibu mifumo ya kuzuia vitendo vya kihalifu, lakini pia kufanya ufuatiliaji wa makundi mengi ya kihalifu ambayo yalikamatwa na kupelekwa kwenye vyombo vya sheria. Wengi wa makundi hayo wamemaliza adhabu zao kule walipopelekwa, wamerudi wa makosa mbalimbali, wamemaliza adhabu zao, lakini wengine kwa kutumia mifumo yetu ya kisheria ambazo ni haki za kisheria wamekata rufaa kwenye nafasi za mahakama ya chini ambazo walipatikana na hatia, na rufaa zao baada ya kukubaliwa basi wamepewa nafasi ya kuachiwa. Kwa hiyo Jeshi la Polisi linaendelea kushirikiana na vyombo vingine vya dola ikiwemo magereza, mahakama na ofisi ya mashtaka kufuatilia kwa karibu sana watu ambao wametoka magereza, wamemaliza vifungo vyao au wamekata rufaa, na kwa sababu hizo basi tunaendelea kufuatilia kuhakikisha kwamba tunawadhibiti na hawapati nafasi ya kufanya vitendo vya kihalifu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, baada ya kukupa kwa kifupi hali ya usalama ikoje katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, kwa ujumla kazi kubwa inaendelea kufanyika na watu ambao wanajihusisha na vitendo vya unyang'anyi wa kutumia silaha za moto wamedhibitiwa, kasoro hivi vikundi vichache ambavyo vimeibuka ambavyo tunaendelea kushirikiana kuona kwamba tunavidhibiti. Baada ya kukupa taarifa hiyo fupi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mwenyekiti wa Kamati ya Usalama, naomba kuwasilisha.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Ni jukumu letu kukupa wewe habari zote pale tu zinapotokea. Sasa, ili usiwe unapitwa na habari hizo, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Limo Media, together everywhere.
Limo Media, sehemu sahihi ya kupata habari kamili za kweli na kwa wakati.
Sahihi. Kweli.
Tafadhali bonyeza subscribe.
Bonyeza subscribe.